Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2024, na tafakari yetu inatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 29 hadi ya 32 na sura ya 12 aya ya 19. Ni habari za Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani inafikia kipindi ufalme wake unararuliwa. Mungu anasema kwamba ninaurarua ufalme wako, na anapourarua makabila yale 12 yanaenda kwa mfalme mwingine anaitwa Yeroboam, na makabila mawili kwa maana ya Yuda na Benjamini ndio yanabaki kwa Mfalme Sulemani. Na hapo basi unaweza tukajifunza kitu kimoja cha muhimu sana ambacho ni kwamba uadilifu wa viongozi kwa Mwenyezi Mungu unalifanya taifa au kikundi kuwa pamoja, na kukosa nidhamu na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu inalifanya wale wanaoongozwa au ufalme kulaluliwa au kutawanyika. Ukiona saa zingine viongozi wamemsahau Mwenyezi Mungu, nchi inagawanyika, taifa linagawanyika, linakuwa halipo katika umoja, kwa sababu walio katika mamlaka wamemsahau Mwenyezi Mungu na wanaabudu vitu vingine na wanambeza Mungu. Ukiona familia inagawanyika, haina muunganiko, haina umoja, saa zingine ni kwamba baba au mama wa familia wameachana na kumwabudu Mwenyezi Mungu, wameanza kuabudu kazi kuliko vitu vingine. Wanaabudu mikutano kuliko kuiangalia familia, wanaabudu pesa kuliko familia, wanaabudu miungu ya kigeni. Kwa hiyo wanakosa muda wa kukaa pamoja na familia. Wao wazazi kama viongozi wa familia, maana yake wameabudu miungu ya kigeni na familia inatawanyika. Sulemani aliabudu miungu ya kigeni, taifa likasambaratika na ufalme wake ukawa umeraruliwa. Na sisi pia tujifunze kwamba katika maisha yetu yoyote yale, hata katika kazi na biashara, katika yale yote tunayoyafanya, tukiamua kabisa kuachana na habari za Mwenyezi Mungu, tukaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukaabudu vitu vingine, tujue kwamba hata watu wetu watatawanyika waliopo katika kazi na biashara. Taasisi yoyote ile ikiongozwa na mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, kuna hatari wafanyakazi wakakosa connection. Wakakosa connection kwa sababu hekima ile ya kumuongoza mtu haipo, bali wanaabudu vitu ambavyo havipo. Basi leo ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu aweze kutulinda kama mboni ya jicho lake. Siku zote tuamkapo, tuamke pamoja na yeye. Tukienenda katika majukumu yetu, tuenende pamoja na yeye. Tukirudi, tumshukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwamba wametuweka salama, wanatuweka pamoja. Mwenyezi Mungu akulinde siku ya leo. Usimuache ili usije ukalaluliwa katika familia, familia ikatawanyika na kazi yako pamoja, ukawa hauna ushirikiano hata na wafanyakazi wenzako, hauna ushirikiano hata na wafanyabiashara wenzako, kwa sababu umeamua kuabudu vitu vingine ukaacha kumwabudu Mungu ambaye anatukusanya wote pamoja. Mungu akubariki sana. Napenda kutakia siku njema na baraka hii ibaki na wewe siku nzima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana, nawatakia siku njema.